Kwa mkesha watu walipona. Hata leo aliye na shida zitaisha kwa jina la Yesu. Inasema watapona kwa jina la Yesu. Wanapona leo kwa jina la Yesu. Sema Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Usione mvua. Ukiona hivi jua ni baraka, sikudanganyi. This year haitakuwa kama miaka zingine. Hii ni mwaka ingine tofauti kuliko miaka zingine. Bwana Yesu asifiwe. Ona ule asikie nasema nini? Nasema hivi, hii mwaka ni mwaka wa mafanikio, hasa kwa yule mwenye angali kwa kanisa saa hii. Wakati inanyesha inakunyeshea unabarikiwa. Nasema ikinyesha unabarikiwa. Nasema ikinyesha unabarikiwa. We, guza mwenzako mwambie amuka Bwana. Guza yeye, weka macho, guza yeye. Mwambie amuka Bwana, mgonge gonge kidogo. Sikia, sikia wewe wa mshauri. Kazi ya wachawi kamata, anza kuwazungusha, watupe chini wakanyage, pambana nao. Sikia kwanza. Twende. Kazi ya wizi kamata, anza kuizungusha, itupe chini kanyage, pambana nao. Kazi ya waganga kamata, anza kuwazungusha, watupe chini wakanyage, pambana nao. Kazi ya ulevi kamata, anza kuizungusha, itupe chini kanyage, pambana nao. Ukiwa na magonjwa kwa nyumba yako, nataka ukamate hiyo magonjwa. Ni roho, magonjwa ni roho. Haya, nataka uwe na hasira, unakamata by fire by power, maana ni roho, sawa? Haya, onyesha seriousness. We, hiyo ugonjwa, ambia hiyo ugonjwa we, ambia hiyo ugonjwa wewe, sema hutanisumbua. Kama uko na mtoto guza, sema hutanisumbua. Kanyaga. Kazi ya magonjwa kamata, anza kuizungusha, itupe chini kanyage, pambana nao. Wewe ni kazi ya magonjwa kamata, anza kuizungusha, itupe chini kanyage, pambana nao. Si unajua mchawi wako jina yake? Mimi wangu anaitwa Ikudebe, wako ni? Utataja jina ya mchawi na tumkanyage, sawa? Mama Chacha alisema wake ni Joyce. Na wako ni? Kila mtu taja jina ya mchawi wako, sawa? Kazi ya mchawi fulani, anza kumzungusha, mtupe chini mkanyage, pambana nao. Haya, sema we msumba, we mchawi wako unamjua wewe, ambia we mchawi we, kazi ya Wachawi wote wakufe, sema amen. Kuna watu wako na pepo la njaa hapa, si ndio? Wameanza kusikia alsa, usikuje hapa. Roho ya alsa tunaikataa katika. Sema leo. Sema leo. Sema leo. Sema leo. Sema leo. Kuna mahali tunaenda.
Amen.
Songa mbele kidogo, sema kuna mahali ninaenda.
Kuna mahali ninaenda.
Nasema hivi. Nasema hivi. Chukua sadaka yako. Usikuje mbele bila kitu. Sana. Chukua sadaka sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikize bwana. Uponyaji kukupata utapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku na kurudishia Mungu shukrani tena. Si ni sawa? Ona ule giza ananiangalia, ona. Si uchukue sadaka yako. Chukua sadaka iliyo mzuri. Kama uko na kama uko unataka 10%, kuna zingine ni dedication, vitu kama hivyo utoe kwa M-Pesa uweke kwa simu. We don't dedicate through the phone. Lakini kuna line ya simu ya lipa na M-Pesa. Hapa tunatoa sadaka ya hiari. Pengine 10% tunaweza iruhusu. Lakini tutajuaje kama umetoa? Tutajuaje umetoa 10%? Tukasema 10% ni kwa kila mtu. Alafu tukasema hivi sadaka. Vitu za shilingi 10, shilingi 5, tulisema tuachane nayo. Hiyo shilingi 10 naweza nunua kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, ukitaka kanisa liendelee, utoe ama usitoe? Tuko na roho wa Mungu wa ukweli kabisa, si ndio? Lakini hatuna pesa, si ndio? Kwa hivyo tunataka nini? Sasa utavunaje na kama hujapanda? Unataka ya nani? Haujapanda utavunaje? We hujapanda utavunaje? Nimeona watoto wetu wanasema they don't give. Sijui sadaka yenye iko hapa ni ngapi? Hata sidhani kama walitoa. Wewe unakosa kutoa sadaka. Are you serious? Unavuna mahali penye haujapanda. Unataka uvune na haujapanda. Sadaka is a must. Hao watoto lazima wafundishe kutoa sadaka. Na nyinyi watoto, nani alipatia mtoto sadaka na hajatoa? Kama ni mzazi ulipatia mtoto sadaka, inua mkono wako juu. Akakosa kutoa. Ametoa. Joy. Joy. Joy ako wapi? Mamtuma. Kuna uwezekano alitoa? Hakutoa. Haku. Na wewe ulitoa? Aya, hamkuitisha. Watoto wote wakuje wapate viboko tano tano, hawakuitisha sadaka, sawa? Wakuje, basi kuanzia next Sunday wakikosa kutoa, tuko nao bamba kwa, si tumekubaliana? Sasa youth kama huyo yuni ati anataka mama Chacha ampatie, wewe tafuta upate. Kama utakoni mtu wewe leta nini? Tumekubaliana? Kama utakoni leta nini? Si useme hey. Taulizwa kwa nini ukawa mchoyo wewe siku ya mwisho, siku kweli siku ya mwisho, siku ya mwisho. Hii ya kwanza hii ni sadaka ya hiari. Nataka nisikiange hapa cha. Ambia mwenzako cha. Vitu nikisikia tu ngwara ngwara ngwara. Nisisikia hivi, sikia, nisisikia hivi. Sawa.
Nataka nisikia hivi, sikia, sikia. Kuna kitu imesikia? Masikini akipata matako ulia, ndio maana umesikia siliva zinalia mparia. Lakini tajiri haezi. Maskini kwanza wapige kwao samaki. Unasikia watoto, hey, huyu amekula yako, amekula yako, amekula yako kweli, paka plot yote inajua samaki imepikwa wapi. Tajiri akinunua soda, umeona tajiri akikunywa soda tu kwa barabara. Maskini ameshika madiaba na anakunywa na anakodoa macho. Na hata miguu hajaosha, kichwa hajaosha, shida. Shida huwa zinajitangaza. Halo. Sema amen. Kama nasema ukweli, si useme amen. Usilete, usinijaribu. We nitafutie ile rungu yangu hapo, ama iko pale hapo mbele. Usinijaribu. Mama mshauri, ambia watu wasinijaribu. Nataka nisikiange hapa. Asante. Leta hiyo ndio itakuwa mzuri ya kuvurutia Mungu. Unaleta sadaka. Ambia mwenzako sadaka. Unajua tulisahau tukaingia kwa mambo ya kufundisha watu tu mambo ya roho, jinsi utapata roho. Na hapa ukiona tu nimekushika, umetoa nini na kurudisha nyuma utoe. Ndio hii ya kukuvurutia. Usifikirie ati ni ya nani. So nataka tuone nini? Bwana Yesu asifiwe. Tulifundisha watu mambo ya roho. Roho uko nayo, lakini utajiri uko nao. Unajua hakuna siku mbinguni utatembelea kwa gari. Ni ukweli ama ni uongo? Na anataka kwenda mbinguni saa hii, anataka kwenda mbinguni saa hii. Saa hii. Ama hii mwaka, na anataka kwenda mbinguni hii mwaka. Na mwaka kesho na anataka kwenda mbinguni. Basi kama hutaki kwenda mbinguni hii mwaka na mwaka kesho mpaka miaka mingine ya mbele, hebu furahia maisha hapa duniani. Kwenda mbinguni, niko na imani ukifanya yaliyo ya haki, uache dhambi, utende yanayopendeza Bwana, mbinguni utaenda kwa jina la Yesu. Si mtu aseme amen. Lakini ndio ubarikiwe, lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Haya, gusa mwenzako mwambie leo tunataka tutoe. Funga macho yako napoomba. Kutoa ni kwa moyo, mimi nakufundisha tu, lakini kutoa ni kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa ni kwa moyo. Wakati unatoa kwa moyo mzuri, wakati unabarikiwa vizuri. Wakati unatoa kwa moyo ya uzito, ukikaa katika kisirani, wakati unaenda na shida. Natamani moyo wako uwe mzuri unapotoa. Baba mwenye uwezo na mamlaka, nasema ni asante. Ibada ya leo ipate kibali. Amesimama na sadaka zake, wacha afunguliwe na apone, maana wewe ni Bwana wa mabwana. Kwa jina la Yesu tumeomba na tukuamini. Usinipite Mwokozi leo. Leta sadaka. Sema Bwana. So. Leta sadaka Bwana. Leta chochote chenye uko nacho, lakini chenye unaona ni kizuri. Yesu Bwana, Yesu naomba. Baba nisikie. Uwe sema kweli kiti chako chema Bwana, na
Nakitazama,
sema leo,
magoti napiga,
sema leo.
nisamehewe.
Asante. Mtu aseme amen.
Amen.
Mimi naona lakini haijatoshea. Nasema hivi, unaweza kuwa ulikuwa unataka kutoa shilingi 20 na ukajipata ukarusha, ulikuwa ukajipata ama ulitaka kutoa 50 ukajipata ukarusha 100. Si unajua inawezekana? Eh? Ukataka kutoa 50 na ukajipata ukarusha ngapi? Unaweza kuja ufanye change hapa.
Ikishakuja ndani imefanya nini? Nani mwenye nimeona akichukua arudishe? Leta tu yote. Ilikuwa imeshaingia kwa mkoba. Leta tu, leta. Eka hapa, eka hapa. Mtu aseme amen. Ambia yeye tumechukua hiyo. Ya, inakuanga hivyo. Ni Mungu ndiye ametaka fanye nini? Sasa nataka aende na shida. Kama ni njaa tutampatia cha kukula leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio, piga Yesu makofi.
Amen. Amen.
By the way, kwa Mungu inakuanga hivyo. Unaweza kuwa uko na 1000 na ulitaka. Siku nyingine nilikuwa kwa kanisa, mtu akataka kutoa shilingi 200 na alikuwa na 1200. So wakati alitoa shilingi 200, 1000 ikaanguka chini. Akachukua 200 yake akakuja akalipa. Kurudi hivi akakutana mimi niko na 1000 nikampatia. Akarudi na hiyo 1000 akakuja kutoa. Baada ya kumaliza ibada akaanza. Na unajua walikuwa wanasema nani ako na kitu anajifanya hana. Nani ako na kitu hana. Akasema baada ya ibada, bwana, nilikuwa na shilingi 1000 sijui imeangukia wapi sababu nimekuwa nayo hapa. Nikamwambia ndio nilikupatia ukaenda kutoa sadaka. Unafikiria angefuatilia tumpatie? Wewe unaona ikienda kwa mganga inarudi. Na ikienda kwa Mungu,
Inarudi.
kwa Mungu inarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu inafanya nini?
Inarudi.
Basi ikikuja hapa, it will return back to you and you will be rich in Jesus name.
Amen.
Yaani utatajirika kwa jina la Yesu.
Amen.
Guza mwenzako mwambie na tunajua ni January. Lakini inaisha kesho. Mwambie ni January. Lakini inaisha kesho. Kwa hivyo usikie. From next Sunday, guza mwenzako mwambie next Sunday. Mwambie usikose sadaka. Mwambie usikose sadaka. Vitu mnapenda kwenda kwa waganga mnaenda na pesa alafu kwa Mungu mnakuja bure, tutakosana. Ambia mwenzako tutakosana. We mchungaji, pastor, penye huko wanatoanga sadaka. Sikia, usikize wewe mwenye usikii, naona unaniangalia. Usiniangalie sana, usikize. Wanatoanga sadaka vizuri ama sana? Lakini umesita hapo. Tafadhali tutengeneze hapo. Watoe sana. Ambia mwenzako sana.
Sana.
Ambia mwenzako sana.
Sana.
Simesikia amesema yeye ni pasta. Sasa unafikiria jinsi amejitangaza ni pasta, atatoka kwa pasta bila kukunywa hata kasoda? Eh? Shosho yangu ni mama Kenya wa ile kanisa. Amekuwa mama Kenya wa ile kanisa. Alikuwa anaitwa Ines. Ule mama Lijo ni kama ajui. Mimi nimezaliwa kwa hii ukoo hii dini hii. Na wajua. Ndio unaona mama yetu anakuambia kama wewe umeokoka, wewe ni mama, wacha kuzurura kutembea tembea. Hebu shika Yesu uone jinsi utabarikiwa. Mtu.